Elijah Shepa kutoka Maparasha, Kajiado ya Kati, anaeleza masaibu ya kuwapoteza ng'ombe 110 kati ya ng'ombe 150 aliyomiliki. Ni masaibu yanayowakumba wenzake kutoka pembe tofauti kwenye kaunti hii. Wafugaji wanaeleza ugumu wa maisha na jinsi wanavyokodolea macho umasikini.
Ng'ombe tunampatia unga, tunanunua ng'ombe hapo unga bisil, tunanunua nyasi, tunampatia ng'ombe, na tunaona hiyo nyasi bado haisaidii hiyo ng'ombe. Hiyo ng'ombe bado tunainua na bado inakufa.
Baadhi ya wafugaji wamepoteza mifugo wao wote, madhara yake yakiwa kusalia kutegemea chakula cha msaada, huku watoto wakikosa kwenda shuleni.
Hata nimeamua kuweka malazi kwa shule. Watoto wengine wanalala kwa shule na si boarding school kwa sababu ya njaa huko nyumbani. Tunaomba serikali ituangalie watu wa Kajiado County tafadhali.
Kwa sababu unaona hata saa hii ulikuwa nanunua ng'ombe nini, nanunulia ng'ombe nyasi, na hata saa hii tumeshinda kwa sababu tunauza mbuzi kununulia ng'ombe nyasi, na hiyo mbuzi hata saa hii tumeisha.
Mijini sasa ng'ombe wamejaa na wanapishana na binadamu wakitafuta angalau takataka ambazo zimegeuka kuwa lishe kwao. Wafugaji hapa wanasema kununua nyasi na vyakula vingine vya ng'ombe kumewapelekea kuwa na gharama ambayo hawawezi kuimudu.
Hata nashika ng'ombe mkia kuamsha, na ng'ombe ndio kitu muhimu kwa sisi. Kama hakuna ng'ombe, siana maisha ya kutosha.
Wataalamu wanasema kiangazi kimeathiri mno ubora wa nyama, na sasa wanawataka wafugaji kutowachinja mifugo waliodhoofika na kutokula mizoga. Licha ya serikali ya kaunti kutenga milioni 130 kuwanunulia waathiriwa chakula cha msaada, Gavana Joseph Ole Lenku anasema idadi ya walioathirika na wanaohitaji msaada wa dharura ni kubwa mno.
Tukiwaomba washikadau wengine, serikali yetu kuu pia waanze kutoa chakula kwa sababu ya watu. Tukisema kuna zaidi ya familia 110,000 zimeathirika. Pia kwa upande wa mifugo, nusu yao iko katika hali ya hatari na tayari baadhi wamekufa.
Njaa iko mingi. Kama kuna msaada ya mifugo, watupatie nyasi, pellets, hii unga, at least isustain ile ambaye bado iko.
Gavana Lenku badala yake anawaomba wahisani waingilie kati ili kushirikiana na serikali kuu pamoja na ile ya kaunti kuokoa maisha ya binadamu pamoja na tegemeo lao ambalo ni mifugo.
Na tunasema hii ni juhudi ya kuokoa Wakenya na mifugo zao, sio shughuli ya kisiasa, haitachukua mrengo wa siasa yoyote ile. Na kwa hivyo tunawaomba Wakenya na viongozi wote tuhusike katika hafla hii ya kusaidia wale walioathirika.